Yes, wakuu, haraka haraka tuangalie predictions za leo pale EPL. Of course tunaanza na early kickoff, Newcastle versus Chelsea. Mchezo uko saa 5:30 kule England, Kenya ni saa 9:30 venye unaona hapa. Newcastle wako mtaani, Chelsea wako away. Tuanze na table. Chelsea wako number 4 na 28 points. Newcastle wako number 12 na 22 points. Anyway, wacha tuangalie Chelsea wakiwin juu wanaanza mapema, wanaruka kweli 4, bado watakuwa bado number 4. So wacha tuangalie hizi timu zimekaa namna gani hapa hivi matches zenye zimepita guys. Newcastle walishinda Fulham 2-1, alafu game previous walikuwa wamepigwa na Sunderland. Of course game yenye imepita ya Newcastle kuwin ilikuwa ile ya EFL. Lakini tukiangalia ligi guys, 1 2 3 4 out of 4 wameshinda mbili, wamedraw moja, alafu like wamepigwa moja. Alafu tuangalie Chelsea guys. Chelsea matches zao venye wameperform. Chelsea walikuwa wamemaliza 4 matches bila kushinda, but last game walishinda Everton 2-0 wakikuwa mtaani, alafu wakashinda Cardiff kwa EFL. So ni game ya early kickoff, Newcastle wako mtaani. Last game ya EPL walipigwa na Sunderland baada ya Woltemade kujifunga. So ni game ambayo mimi nasema guys, tupatie Chelsea ama draw. Najua itakuwa rahisi sana, lakini tupatie Chelsea ama draw. Hiyo ni game 1. Game 2 teketeke tunaangalia Bournemouth wakikuwa na Burnley guys. Of course tunaanza na table. Bournemouth wako number 13, 21 points. Burnley wako number 19, second last na 10 points. Teketeke tukirudi nyuma tukiangalia matches za Bournemouth wameperform aje, ukiangalia wamekuwa na poor performance sababu from City 1 2 3 4 5 6 7 7 matches hawajashinda yoyote. Last game walidraw 4-4 against Manchester United. Ukiangalia Burnley guys hawajakuwa kwa form fiti vile, wako number second last. Ukiangalia game ya mwisho wao kushinda ilikuwa Oktoba, walikishinda Wolves ambao ni wa mwisho, but from October, from November mpaka saa hii hawajashinda game yoyote. So game ya leo mimi ndawaambia tu comfortably kwamba tupatieni Burnley kichwa, maana wako mtaani, tuwapatie tu kichwa, watashinda hiyo game guys. Tukikuja game next ni Brighton na Sunderland. Of course tuangalie table. Brighton wako namba ngapi? Namba 10, 23 points. Sunderland wako namba 8. Of course wamekuwa na run fiti sana, ukiangalia venye squad yao iko fiti ikiongozwa na kina guys kina Xhaka, ni game iko fiti sana. Game mbili za mwisho hao watu kukutana, Brighton wameshinda moja, wakadraw moja. Sunderland hawajawahi shinda guys, Brighton. Okay, tuangalie tu same game, game zenye zimepita. Tukiangalia Brighton guys, game tano zenye zimepita 1 2 3 4 5, wameshinda mbili, wameshindwa mbili na wamedraw moja. Last game walishindwa na Liverpool 2-0. Hiyo ni last weekend. Tukiangalia Sunderland guys, wamekuwa na run fiti sana. Ukiangalia walidraw na Arsenal 2-2, Fulham ikawashinda, wakapiga Bournemouth, wakadraw na Liverpool, Man City wakawapiga, alafu juzi wamepiga Newcastle. So ni game ambayo inakuambia itakuwa game ngumu sana hapa hivi. Cheza na over 1.5, kuna mabao kwa hii game over 1.5 itakuwa fit sana. Game next ni Manchester City na West Ham guys. Tukiangalia kwa table, of course unajua City wako number 2, 34 points, alafu West Ham wako namba 18, wako pale kwa relegation zone guys. Of course City sitataka kuambia mambo mengi sana, umeona venye City wamekuwa na run fiti. Of course tukiangalia 1 2 3 4 5 6 game sita wameshinda zote za Premier zikikuwa hapo guys, na venye umeona table venye iko table, umeona venye table iko, wako na 34 points. Arsenal inawashinda only na 2 points.
Na City wanacheza mapema, wakishinda watapanda juu ya table, unaelewa? Sababu Arsenal iko na game yao saa 5, so City wakishinda wanakuwa juu ya Arsenal before Arsenal icheze baadaye saa 5. So huwezi jua, Guardiola anaweza shinda na maybe saa 5 Arsenal ipigwe, wabaki hapo juu. So ni game ambayo, guys, Guardiola anataka kushinda. Mimi na nitakwambia tu bila uoga wote, patia City kichwa. Mimi ni wa Arsenal of course, nataka ishindwe, lakini ukweli usemwe, watashinda bana, kwani iko nini? West Ham hawako kwa form fiti unless waamkie kwa City, na itakuwa furaha sana kwa sisi kama Arsenal. Alafu tukikuja kwa Wolves na Brentford, guys, of course Wolves ni wa mwisho. Last saa uliona venye walipeleka Arsenal mbio. Wako na game fiti na leo wako na Brentford ambao wako namba 15, guys. Wolves hawajawahi shinda game yoyote. Brentford pia wanapambana pambana hapo, guys. Brentford or draw. Hapo hivyo hatutaenda story mingi. Game next ni Liverpool na Tottenham saa 2 na nusu ya usiku leo. Of course, kwa log, ukiangalia kwa log na Liverpool wako namba 7, 26 points. Tottenham wako namba 11, 22 points, guys. Of course ni timu ambazo hazijakuwa zinafanya vizuri sana zote. Ukiangalia last game Tottenham walipigwa 3-0 na Nottingham Forest. Walikuwa wameshinda Braga kwa Champe 3-0, wameshinda Brentford 2-0, wakadraw Newcastle 2-2, Fulham ikawalima baadaye. Na ukiangalia Liverpool, guys, acha tuangalie Liverpool hapa hivi mechi zao 1, 2, 3, 4 out of 4 wameshinda only one kwa Premier League. Out of 4 games zenye zimepita wameshinda only one. Na of course mimi sitakudanganya guys, nakwambia tu kweli, patia Liverpool or draw. Sioni kama Tottenham wanaweza faulu hapa. Liverpool or draw, guys. Tuangalie game nyingine. Game mbili ziko saa 5. Game ya kwanza itakuwa Arsenal na Everton. Arsenal na Everton. Kwa table of course Arsenal wako number 1, Everton wako number 9. Kumaanisha kwamba pia si wabaya, wako kwa form. Ukiangalia mechi zao zenye zimepita, walishinda Manchester United, Newcastle ikawalima, wakashinda Bournemouth, wakashinda Nottingham Forest, alafu Chelsea imewapiga last weekend hapo hivyo guys. Na ukiangalia Arsenal wamekuwa na form fiti sana, sitakudanganya na siongei kama fan wa Arsenal. Wewe patia tu Arsenal kichwa na utulie, kichwa na utulie, hata ukitaka uweke na mkia. Alafu kwa Leeds, guys, ya mwisho na Crystal Palace, tukiangalia table Crystal Palace wako namba 5, alafu Leeds wako namba 17, karibu wanaenda relegation tu pole pole. Ukiangalia Leeds game zao zenye zimepita, walishinda Chelsea 3-1, wakadraw na Liverpool 3-3, wakadraw na Brentford 1-1. Game tatu zenye zimepita Leeds hawajashindwa. Hawajashindwa, wako fiti mbaya. Alafu tukiangalia Crystal Palace last game ya conference wamedraw 2-2 na KUPS. City ikawalima, aha, alafu wakashinda Fulham, wakashinda Burnley. So ni game ambayo hatuwezi sema tu tunapatia Crystal Palace kichwa, guys. Kumbuka kwamba wako na game Tuesday na Arsenal kwa EFL. So what we do here simple, bila kubahatisha kitu anything, tufanyaje? Tuweke over 1.5, kuna mabao. So guys, hiyo ni prediction yangu, sijui wewe unaona aje? Comment pale chini, make sure kwamba una share wenzako pia at least wapate kakiru ka kuwekeza leo. Mimi nakaa hivyo kabisa. Ya kesho siongelei, kesho ni game tu moja, Aston Villa na Manchester United. Tutaongelea kesho ikifika kesho. Simukuwa na Sunday, not Sunday. Simukuwa na Sato fiti wakuu, na mkishinda msinisahau namba.